Nilikojoa damu chupa 5 za lita 1.5 damu nilizokunywa mfululizo, ndio yani damu zinatoka chupa 5 za lita 1.5, kwa sababu nilikuwa tumbo limejaa, kumbe limejaa damu nilizokuwa nimezipatia pale kwenye ajali, nimekunywa mwenyewe.
Yaani mfululizo.
Kwa kunisaidia, kwa sababu nilipoteza fahamu kabisa, hatimaye nikawa mdomo umeachana. Kisema mdomo umeachana, maana yake mdomo kweli ulikuwa kama Predator, kama ushaangalia movie ile, ndio mdomo ulikuwa umekaa vile, meno yote ilikuwa imetizama ndani na fizi yenyewe ilikuwa kama pipi inatembea tu.
Yeah.
Subscribe Miujiza TV.
Habari mtazamaji wa Miujiza TV, mimi naitwa Biva Phrase na Kirumba ndio kodi ya ushindi. Asante kwa timu nzima ya Miujiza TV, asante kwa category nyuma ya kamera, bila kuwasahau Born in Town, kazi yao ni kuuza mavazi ya kila namna. Instagram wanapatikana kama Born in Town, bila kuwasahau mama anasema kwamba ni Shaf Dodo Mchicha na Dona Robo. Ndio hivyo ambavyo Waswahili wao wanasema. Tuambie kwamba ukipata masende hope kwamba hata nawe mjini utarudi. Leo niko na Mchina Traveler kutokea Ilala, Kisumu, Dar es Salaam. Stori nyingi ambayo tutazungumza naye hasa kuhusiana na safari ya maisha yake, lakini pia kwa talanta ama kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia kwa ajili ya Watanzania. Mimi naitwa Biva Phrase, ungana nami mwanzo mpaka mwisho tukachakate namna ambavyo Mchina Traveler ataweza kubantuka ama kufunguka kupitia kipaza cha Miujiza TV. Mchina Traveler, kwema ndugu yangu, ni first time kuweza kufika hapa nyumbani kufanya mahojiano na wewe, ni furaha kiasi gani?
Naam, kwema kabisa, na furaha isiyozidi kifani, yaani ni kubwa sana, na sijatarajia kama kituo cha televisheni yenu kwamba Muujiza TV, na mimi naona kweli ni Muujiza TV.
Safari yako ya maisha ilianzaje kwa faida ya watazamaji kuwa kuitwa Mchina? Natamani tuanze kwamba safari yako ya maisha kwa kifupi ikoje?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla ya safari ya maisha niweze kuianzia hapa nilipokuwa nimepata ajali, inakuwa nzuri zaidi na tutapata vingine humo ndani. Mimi alama unazoziona nilipata ajali 2023. Ilikuwa ni mwezi wa tatu, chungu cha Ramadhani cha tatu. Nilipata ajali ya pikipiki, ilikuwa saa 6 usiku, na baada ya gari hii ya mchanga kubwa ya Wachina imeovertake ikaja upande wangu, ina overtake Costa ambayo inatokea Chanika, yenyewe pia inatoka Chanika, kwa hiyo ikaona ngoja ni overtake nimpite wa Costa kwenye kona. Hatimaye mimi nikaona inakuja kwangu, nikakimbia njia.
Hapo kwanza ulikuwa unaendesha wewe mwenyewe?
Nilikuwa naendesha mwenyewe, ndio. Nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda pale Kinyamwezi. Na pia kipindi hicho nilikuwa naendelea na shughuli zangu ndogo ndogo, hatimaye mpaka naingia kwenye bodaboda. Ni kitu ambacho niseme kama nilipenda, lakini hatimaye ikaniletea madhara kama hivi. Na baada ya hapo nilipopata ajali usiku, na shukuru Mungu nilipata msaada japokuwa ulichelewa. Nilichukuliwa na watu ambao walikuwa siwafahamu kusema ukweli, bado wana upendo na walinihifadhi kwa kunisaidia, kwa sababu nilipoteza fahamu kabisa, hatimaye nikawa mdomo umeachana. Kisema mdomo umeachana, maana yake mdomo kweli ulikuwa kama Predator, kama ushaangalia movie ile, ndio mdomo ulikuwa umekaa vile, meno yote ilikuwa imetizama ndani na fizi yenyewe ilikuwa kama pipi inatembea tu kabisa, na kichwa chake sidhani kama atakuwa mzima.
Yeah.
Kwa hiyo tufanye jitihada ya kumrudisha tena, kwa msimchukie kwa sababu yeye amekuja kuchukuliwa, sio kosa lake. Wakanisaidia, lakini unisaidia pale daktari alivyoondoka, kweli wale walivyoambiwa nisaidie wakaanza kunisaidia kunitundikia drip, sio kunifanyia surgery. Walishindwa kunifanyia surgery. Nikaanza tena kulia na wafuata kwa mara ya tatu pale, jamani, naomba mnisaidie, mbona mmeambiwa mnisaidie alafu mnashindwa kunisaidia? Wakasema usijali tunakuja kushona. Madokta wakija wanaenda kwa wagonjwa wengine, mimi wananiacha. Nikaona sintania, nikawatoroka. Ukweli ndio huo. Nikatoroka nikaenda Palestina Sinza. Lakini kabla sijafika Palestina Sinza niliingia wilayani pale wilaya Ilala ile. Sijaingia ndani ya ofisi, ni huku nje hapa kwenye kituo cha stendi ya mabasi.
Sawa. Wakati unatoka hospitali mdomo ulikuwa umeshonwa ama kuna bandage ama kitu chochote ambacho kimeziba mdomoni?
Nilikuwa na kitambaa tu binafsi nimenunua ile cha 1000 nimeweka kwa sababu ilikuwa nadhani imeshashindikana pale. Kushona ilikuwa imeshashindikana kutokana na mdomo umeharibika sana. Wao ndo walinichelewesha kupitia dada. So walinichelewesha, hatimaye ndo nikatoroka nikaenda Palestina na Sinza, Palestina Sinza kule nikaenda Palestina Sinza. Nilipofika Palestina Sinza, lakini ndani ya gari nimekumbuka kuna mwanajeshi alinipatia kama 70,000 vile. Alitoa kwenye kombati yake. Mwanajeshi JWTZ. Kwa hiyo alitoa pesa yake kwa kuniona mimi na nimeharibika na nuka. Unajua mtu akishaharibika Yaani anakuwa kijani alafu nzi wanamfuata. Mpaka kwenye ndani ya gari konda mwenyewe hajanidai hata nauli. Konda bongo anakupiga na roho mbaya, lakini hajafanya roho mbaya kipindi hicho nisharibika sana. Kwa hatimaye nikapata ile 70,000. Maelekezo tu alinioji swali moja kwamba vipi wewe, mbona umepasuka kiasi hicho? Kaambia ajali ya bodaboda. Lakini na mimi pia nimecheza mgambo. Nimecheza mgambo pia, niliongea kijeshi. Niliwaambia tu mimi ni MG. Nilimwambia mimi ni MG, basi niteki ngapi? 56. Umepatwa na nini? Nikasema ajali ya bodaboda. Sasa kuongea siwezi, bodaboda ninavyoongea. Yaani bodaboda. Akasema pole sana. Sasa vipi unaenda wapi? Nikasema naenda hospital Palestina Sinza, kwa sababu tulipokuwa ndani ya wagonjwa mule hospital Amana, kuna wagonjwa waga wanamsaidia mtu kwa kumpa wazo, wewe nenda sehemu fulani, ondoka hapa uponi. Wanatoa mawazo. Kumbe wagonjwa nao wanapendana, ndugu yangu. Walinionyesha upendo hata mpaka natoka pale ni mbinu ambazo zilikuwa zimechezwa ili mimi nipone, maana waliona mimi nakufa. Waliona kabisa siwezi kupona. Basi nikashukuru sana nilipopatiwa 70,000, nimefika Palestina Sinza, nikamwambia naombeni mnisaidie, mimi siondoki mpaka nipone. Kama mimi nitafia hapa hapa. Wakasema haiwezekani, toa 150,000 ndio uweze kupona. Nikasema hapana, mimi sina, naombeni mnisaidie, nalia. Akasema basi sawa, sasa fanya hivi, lipia 2,000 ya kikadi kile, alafu tujue jinsi gani ya kufanya, lipia kwanza upate kikadi. Basi nikalipia, ndo akaniambia sasa subiri kidogo tukuandalie mazingira uweze kuja kule tukufanyie surgery. Na nilipofika kule ndo nikaanza kufanyiwa surgery. Wakaanza kuchukua maji wakanisafisha na dawa zile za kusafisha, baadaye wakaanza kusugua na msasa, wakachonga mdomo, wakatoa vipande viwili Vipande viwili vya mdomo.
Vipande viwili.
Yaani huku kipande kimoja akatoa na huku akatoa kimoja ili wapate nyama iweze kushona, maana damu ilikuwa imeshakauka kabisa. Yaani mdomo ushakuwa kijani. Sasa ilibidi ili ushone parudi kuwa sawa, damu ilibidi uungane. Uweze ukashona sehemu iliyooza hata siku moja pakaunga. Kwa ndo akanisugua na misasa yao ile, huko anapiga story. Unajua dokta anakutoa kwenye mawazo ya maumivu, anaendelea kupiga story, hata anaweza kukuwekea story ya mapenzi tu. Akasema demu wangu yule jana nilimuonga hela lakini alinitoroka, ili mradi tu. Hatimaye nikachukuliwa na pikipiki mpaka kituo cha polisi pale Chanika, nikapatiwa PF3. Lakini kabla ya kupatia PF3 pia kuna askari pale mmoja alikuwa analeta upingamizi juu ya yule aliyokuwa mwendesha bodaboda wangu alionipeleka pale kuchukua PF3, alikuwa hana leseni. Kwa hiyo mgomo ukawepo pale na hatimaye ningefia pale kituoni, lakini kuna mkuu wa kituo alivyokuja pale akasema kwani shida nini, mbona amekaa huyu damu inamtoka alafu anaonekana amepata ajali? Akasema huyu alomleta hana leseni. Akasema sasa leseni, mgonjwa anaweza kufia kituo cha polisi, mpatieni kwanza, mambo mengine yatafuata. Kama huyu kaja hana leseni, kwani hajajua kama hana leseni? Huyu kafahamu kabisa hana leseni, kaja kwa ajili ya kumsaidia raia, akajikuta hana leseni. Kwa hiyo nashukuru Mungu, askari yule alitoa go ahead ni ya mimi kuondoka mpaka naenda nguvu kazi. Nguvu kazi pale nimefika, nibidi nitibiwe saa 11 alfajiri, baada ya saa 6 usiku mpaka saa 11 nakuja kutibiwa. Saa 2 nikahitajika nipatiwe rufaa niweze kwenda Amana, lakini pia ikatokea hilo jambo la mtafaruko wa sitofahamu baada ya kubainika sina pesa. Lakini mimi nikawa mbishi, japokuwa nilikuwa mgonjwa lakini mbishi. Unajua wakati mwingine ukiwa mgonjwa lazima ujiongeze. Nikasema hapa sikubali, naipanda hii ambulance. Wakasema hapana, hii ya mgonjwa ambao tunahitaji kumpeleka Amana, kwa hiyo hawezi kupanda, hii imeletwa kwa ajili ya private ya mtu binafsi. Sema mimi sikubali. Huku nazungumza nini, nakataa, huku nina mashuka nimeyaweka tu mdomoni, maana damu zazidi kutoka, na wao wanataka kunipa labda niweze kwenda nyumbani, ruksa kwenda nyumbani kwa sababu pesa sina. Nikang'ang'ania nikapanda mpaka Amana pale. Uzuri wake walinikatia rufaa baada ya kuona mgonjwa king'ang'anizi. Nikafika Amana. Nifika Amana nikalazwa mpaka saa 7 mchana, nikawa nafanywa mazingira ya operation jinsi nilivyoumia. Ile saa 7 mchana ilivyofika nikawa bado nipo kwenye wakati mgumu sana. Hatimaye nikaanza kukojoa damu. Damu hiyo kabla ya kukojoa nilihitaji kukojoa, akaniambia hapana, huwezi ukakojoa, ngoja tukuwekee mpira. Nikasema sitaki kuwekewa mpira, akasema hapana, huwezi ukakojoa hivi hivi. Sasa mimi bado mgonjwa, nilikuwa sijajua kwa sababu nilipiga kichwa, bado nilikuwa na wengi nadhani. Jamaa akanichomekea mpira, kunichomekea mpira nikashindwa kukojoa. Kila nikijitahidi na inagoma. Basi ilibidi pale ni madaktari walivyotoka nikachomoa mpira ndo nikakojoa. Nilikojoa damu chupa 5 za lita 1.5 damu nilizokunywa mfululizo, ndio.
Yaani mfululizo.
Yaani damu zinatoka chupa 5 za lita 1.5. Sababu nilikuwa tumbo limejaa, kumbe limejaa damu nilizokuwa nimezipatia pale kwenye ajali, nimekunywa mwenyewe. Na hatimaye walisubiria ndugu, lakini ndugu hajaonekana hata mmoja.
Akatokea, ili niliweke wazi pia, akatokea dada mmoja ambaye naweza inabainika kwamba ni dada yangu, lakini pia ndugu yangu. Oh, yeye akadai madokta kwamba wamwachie mgonjwa, yaani mimi nichukuliwe na dada niende kwake nisitibiwe pale kwa sababu yeye hela hana. Lakini madokta wakamgomea akasema bado mgonjwa sana, ataenda kufa huko, asiende. Yule dada akang'ang'ania, mimi nikaenda kwake kule kwa Azizi Ali. Nilipofika tu kwa Azizi Ali hali ikabadilika usiku. Nikakaa siku ya pili tena hali ikabadilika, nikawa tena wa kijani. Naoza sasa. Nikawa kuharibika mdomo, naanza kuharibika mdomo na kwa kijani. Hata kuongea yenyewe tena nishapoteza network kabisa, yani hata ile kutoa sauti naona mishipa inauma. Oh, baada hapo nikamwambia dada, usiku silali, naomba nisaidie niweze kwenda hospitali nirudishe Amana. Akasema kama unarudi Amana nenda mwenyewe. Basi nikaenda Amana kwa mara ya pili peke yangu. Na kwenda Amana pale nikaona pia Amana wamenilaumu, dada yako alikuja kukuchukua tena na wewe unataka urudi kwa mara nyingine kutibia na bado pesa zenyewe za kwanza hujalipa, haiwezekani. Hapa cha kufanya wewe nenda. Nikawalia sana pale, nikagaragara. Kusema kweli nileta vurugu. Vurugu ile kutaka mimi nipone tu kwa sababu mdomo umeshaachana huku kuna uwazi mkubwa. Nipate msaada ibidi nile hata kidogo.
Na wakati siku zote hizo ambazo ulikuwa unaishi kwa dada yako, ulikuwa unatumia njia gani kwa ajili ya kuweza kula?
Nilikuwa sili chochote kusema ukweli. Kwa sababu nilikuwa yani nikigusa tu kitu siwezi kabisa kula. Naona kichwa, mdomo unauma, meno kwa sababu alikuwa anacheza yote, yani kama anacheza si pameshalegea, taa imelegea. Ndivyo ilivyokuwa, nikawa nashindwa kula kabisa.
Na baada ya kufika pale hospital kuweza kugaragara kwa wale madaktari, wao walichukua hatua gani?
Hatua alizochukua wakawa wanasema juu yangu kwamba analaumu tu, wanazidi kulaumu kwamba hapana, dada yako alikuja kukuchukua. Nikamwambia yule ni dada sio mimi. Basi ibidi kumbe kuna kamera pale zipo nyingi. Basi mkurugenzi wa pale nikaona mwanamke alikuwa anakuja anakimbia, ashaona kabisa kuna tukio kwenye kamera linaendelea kule chini, akatoka gorofani akaja mpaka kwenye mapokezi yao pale. Kuna vitanda pia kwenye mapokezi pale. Mapokezi ipo mwanzoni, vitanda vipo, wagonjwa wanakuwa wamelala. Kila mmoja ana haja yake pale, mwingine anaumwa kichwa, mwingine anaumwa hivyo tofauti tofauti. Kisha hapo ndo nikawekwa vizuri, wakaniambia mpatieni, wakaambiwa wenyewe mpatieni kitanda huyu aweze kuhudumiwa, hakikisheni mnamhudumia, haiwezekani mtu kama huyu aweze kufa na sisi tunamuona kweli hali yake ni mbaya, mdomo umepasuka. Utoke kwenye ile mawazo yako ya maumivu, msikilize huyu mbona kaongea hivi, lakini kumbe ni njia ya kukusaidia wewe ili akutoe kule kwenye mawazo kabisa. Lakini hatimaye walifanikiwa, nashukuru Palestina Sinza. Hatimaye nikarudi nyumbani. Kufika Gongo la Mboto pale kuna teja mmoja akanisaidia, ndio akanipeleka mpaka Kigogo Fresh nilipokuwa naishi pale.
Ulidondoka mpaka akakubeba au ilikuwa?
Hapana, nilivyoshuka kwenye gari, jinsi nilivyoshona mibandage nilivyowekewa na pia ninavyotembea hivi, hakika mateja wote jamani sio wabaya. Wengine wana huruma kabisa. Mateja wana huruma. Yule mtu akaja akasema, umeumia rafiki yangu. Nikasema ndio nimeumia. Pole sana, nini kimetokea? Nikasema boda boda, mimi kuongea siwezi. Hivyo akasema, sasa umekula? Nikasema bado sijala, yani naongea kwa vitendo. Unaona, kwa ishara. Akasema basi sawa. Twende basi, una shilingi ngapi hapa nikakununulia juisi? Nikasema mimi nina hela hapa 2000, nikampatia, akaenda kuchukua juisi ya buku na akachukua na mrija, akaomba na kikombe, akawa amechukua juisi ile anamimina kwenye kikombe, alafu na mrija ule mimi nanyonya, kazi yangu kunyonya, yeye kazi yake kumiminia tu. Mimi nanyonya ule mrija, ndio nashiba hivyo. Kisha hapo akasema sasa nikupeleke nyumbani. Wapi nyumbani kwenu? Nikasema Kigogo Fresh na naishi. Basi ndo akanichukua pale, tukapanda kwenye daladala, nikamlipia nauli mpaka pale. Kufika pale nikamshukuru sana, wakamshukuru pia ndugu na jamaa pale na marafiki wakamshukuru, wakasema au ndugu, nakwambia ndugu maana yake naoishi nao, sio kwamba ndugu wa damu. Ndugu wa damu hajanisaidia. Hajanisaidia kabisa. Kwa hiyo naomba hili lizingatie. Hajanisaidia lakini nawapenda bado. Sababu walitendalo hawalijui. Na mimi nitawasaidia tu hata nikifanikiwa. Basi kilichotokea pale nikampatia yule hata 2000 nauli 500, alafu nyingine hata pata chochote. Kwa hiyo nilitoa, sio kwamba ninazo, lakini nilitoa, niliona moyo wake jinsi ulivyo, nikaona haina haja tena ya kuwa simpatie chochote, bora nimpatie chochote mambo yakae sawa. Nikampatia. Basi mpaka leo sijawahi kumuona. Ndio hatimaye naingia kanisani. Kuna kanisa moja ilikuwa alipo kwa Mustafa, kwa mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Pastor Tetemeko, Mito wa Baraka. Mito wa Baraka, Pastor Tetemeko yupo pale kwa Mustafa. Nadhani sasa hivi amesogea frame 9, amejenga kule. Amejenga kanisa kubwa.
Pale alikuwa amepangisha kwa Mustafa. Ndio wanaenda pale. Kufika pale walikuwa hawanijui. Yaani watu wote walikuwa wamenizunguka. Kipindi hicho tunasalimiana vizuri. Lakini nilivyokuwa nimepata ajali hawajanijua. Mpaka nafika kanisani wapo wengi, lakini natoa historia anaonekana mpya. Kwa hiyo kwa kijumla nilianza maisha mapya baada ya kubadilika sura kwa wakati mfupi sana. Nilianza maisha mapya kwa watu hawanijui tena, wananioji maswali mpaka rafiki yangu ananiambia wewe nani, wakati juzi tumetoka kunywa naye soda. Ni jambo ambalo lilikuwa la kushangaza, nilikuwa sijulikani kabisa mimi nani. Kwa namshukuru Mungu pia aliniombea yule mtumishi. Aliponiombea akasema wewe leo utaitwa Joshua Tetemeko. Yaani Joshua alifika Kanani. Tukiangalia kwenye vitabu ile Kutoka Wanaisraeli mpaka wanafika Kanani, walifika watatu tu ambao ni Joshua, Kalebu na Haruni. Kwa hiyo mimi nadhani nikapata hilo jina kwa sababu ya ufikaji, yani nimepita sehemu ambayo sikustahili kabisa kupita.
Sawa, naomba turudi nyuma kidogo. Baada ya kufanyiwa operation pale Sinza Palestina, ulikuwa unarudi kliniki kwa ajili ya kuweza kutazamia afya yako ya kila siku, maendeleo ya afya?
Nadhani nilikuwa narudi sio hospital kule, nilikuwa narudi kwenye dispensary hizi kwa ajili ya kufanyiwa surgery, kwa sababu nilikuwa napatiwa pesa na huyo mtumishi wa Mungu kwamba ya kufanya matibabu juu ya maisha yangu ya kila siku ambayo nimepata ajali. Kwa hiyo nikaendelea kutibiwa na ananipa 35,000, naenda kuchoma sindano kwa sababu nilikuwa nimeshaandikiwa sindano kama 10 hivi.
Sawa. Kupitia mtumishi wa Mungu ukapewa jina la Joshua Tetemeko, si ndio? Na ukaamua kuingia rasmi kupitia mziki wa gospel, ama before kulikuwa unafanya kazi hiyo ya uimbaji wa nyimbo ya gospel?
Nilikuwa naimba pia tangu hapo zamani, lakini makanisani nishawahi kurekodi pia baki ya Beri 9 moja ile, huyu sumu ya penzi ukishailamba hata kwa maziwa huwezi kupona. Mimi niligeuza nikasema huyu Yesu ukishamkosa hata kwa madawa huwezi kupona. Unaona?
Hebu tupe ladha kidogo.
Sawa. Nikupe hii ya Beri 9 eh?
Hiyo ya Beri 9 ambayo unapiga cover.
Sawa. Ile nakwambia wokovu ni kitu ambacho kinaweza kuleta furaha maishani mwako. Vile vile wokovu unaweza kukupa amani vile moyoni mwako, ukashindwa kuelewana na ndugu, rafiki, hata na wazazi wako. Utapata raha ya maisha hata kama unakesha, utasoma Bible yako kiimani utashinda. Utapata raha ya maisha hata kama unakesha, utasoma Bible yako kiimani utashinda. Huyu Yesu ukishamkosa hata kwa madawa huwezi kupona. Huyu Yesu ukishamkosa hata kwa madawa huwezi kupona. Sio kwamba ninawakata, ila Yesu wangu ananiita. Wazazi wangu walinishangaa walipojua nimeokoka. Sio kwamba ninawakata, ila Yesu wangu ananiita. Wazazi wangu walinishangaa walipojua nimeokoka. Aliniumba kwa mfano wake ili nimtumikie mimi. Alimtuma mwana Yesu aje aniokoe duniani. Alituumba kwa mfano wake ili tumtumikie waumini. Alimtuma mwana Yesu aje atuokoe duniani. Ereti ningejua kuna dawa ya wokovu, ningejifunga mimi niimbe, maana madhambi kwangu yamekuwa shughuli, hata wenzangu wasitende. Ileti ningejua kuna dawa ya wokovu, ningejifunga mimi niimbe, maana madhambi kwangu yamekuwa na wenzangu wasitende.
Sawa sawa. Mchina Traveler. Mchina, natamani tujue changamoto zipi ambazo unazipitia kama msanii wa gospel upcoming kwenye game ya gospel Tanzania, lakini pia natamani pia uzungumze na wale wadau ambao wanatamani kuwekeza kwako na hawajui namna gani ambao wanaweza kukupata wewe, unapatikana pengine mahali gani, lakini pia ni kitu gani ambacho unakitaka kuweza kupata support kwa wadau hao.
Na pia Changamoto kusema kweli ni vile kutokupata wadhamini, na kutokana na kila mmoja sasa hivi msanii ambao mpya kabisa asipokuwa na pesa kuinuka ni ngumu sana, lazima awe na kianzio.
Tuanze kwenye changamoto kwanza.
Naamini hilo swala kwa sababu watu wengi sana, watu katika ulimwengu wanajua kufanya kazi ya kuimba na wengine kuigiza kabisa. Hiyo ni sanaa yangu nimesemea mimi kwamba kuigiza, kuimba, lakini hawana msaada.
Hawana msaada, na inatokea wale wanapata misaada na wale wenye ndugu wa karibu, kwamba tena wenye vyeo huko juu. Kama mtu ana ndugu yake mwigizaji anamweka, na kama mwingine anajulikana na brand anaweza kumwa pretend. Na ila nilikuwa naomba kwenye mazingira changamoto zangu hizi zingeweza kutatulika ingekuwa vizuri zaidi kama nitapata wadhamini, iwe sanaa pia ya kuigiza, iwe kuimba, niko tayari pia naimba singeli za gospel, niko tayari pia kufanya kazi hiyo. Changamoto kubwa ni hizo, kupata wadhamini kwa muda. Kama kwenye TikTok nipo pia napatikana kwa jina la Mchina Traveler, lakini bado sijapata watu wale ambao wakunisapoti. Wapo wanaye comment wananipa viewers pia wana follow, lakini bado wa live kama nyinyi mlivyokuja, naona ni Muujiza TV pia ni nzuri zaidi.
Sawa, na unaweza kushare namba zako kwa watu ambao watamani kufanya kazi na wewe ama watu ambao watamani kuweza kushika mkono kukupusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Share namba zako hapa.
Na namba zangu za simu zikianziwa pale na 07 58 59 47 93. Nitarudia tena 07 58 59 47 93. Napatikana YouTube, Instagram, napatikana pia kwenye mazingira wanasema email,
Vyote
vyote na ndiyo YouTube pia WhatsApp napatikana pia hivyo yani.
Na milango iko wazi kwa mtu yote ambaye anatamani kufanya kazi na wewe, ama unazingatia vigezo gani Mchina?
Mimi naweza kuwakaribisha kwa hiari yangu, kwa upendo kabisa, kwa dhati.